Ni pale pale nibadilishe verse. Yaani dakika ile ile nichanganyikiwa, lakini nikaona hivi vitu vidogo haviwezi kunishinda. Mbele ya Malume nikabadilisha verse asubuhi, kwa sababu ngoma zilikuwa zishapanda, ndio ukakuta ile verse ya Lui ikawepo, baadaye ikatoka. Lakini tukaipandisha pia na ile ngoma nyingine. Lengo ilikuwa ni kutoa ile ngoma ambayo Lui sauti yake ipo na management yake ilikuwa haitaki kwa sababu ya wenyewe, kuna kitu walishindwa kukubaliana baina ya Lui na management yake ya zamani.
Sawa, na tumeona hapo karibuni umeenda Dubai na umekaa muda, na mtu akikuona Dubai wewe ni msanii anaweza kahisi pengine umeenda kikazi.
Yes.
Wengine wanaweza kahisi pengine umeenda kupumzika baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, album na nini.
Yeah. Kweli.
Okay, ni nini ambacho kilikupeleka Dubai na kipi ambacho umekuja nacho pengine kwa ajili ya mashabiki?
Dubai naenda tu kupumzika kwa sababu ya kazi na nini na kujipongeza kwa kazi nzuri. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya ikatokea kidogo ka kazi kadogo dogo, nikaona fresh nikapiga, lakini mimi nilienda kupumzika tu.
Okay.
Yes.
The Kid You Know imetumia takriban maproducer kama 10 hivi au 9 kama sikosei.
Yeah, inawezekana, yes.
Inawezekana pia katika video kila ngoma ikatumia director wake kwa mujibu wa kutafuta ladha na flavor tofauti na aina tofauti za videos.
Inawezekana. Yeah, inawezekana kwa sababu mimi nataka kitu kizuri. Unaona kama let's say ngoma kama Mia Moja ipo kwenye album pia. Ame direct Fore. Fore ni kijana mpya. Au ngoma kama My Life amefanya anaitwa Ezra Brown, ni kijana mpya, lakini DX amefanya director Ken. Kwa hivyo vivyo hivyo tutaendelea kufanya na watu bora zaidi ili tuweze kuona nini ambacho tunaweza kutupeleka mbele zaidi.
Okay, sawa. Mimi nina swali. Kumekuwa kuna kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Marioo, unapoenda kusaini na madistributor wa muziki wa kazi zako, vitu gani ambavyo huwa unavizingatia ili kesho na kesho kutwa tuje kuona labda maybe kuna misunderstanding yote ambayo imeendelea katika mitandao ya kijamii?
Yeah.
Of course kuna wasanii ambao wanapitia hizo challenge, wanapost kuhusu madistributor na management za nyuma, and of course uko na management huko nyuma.
Okay.
Unazingatia kitu gani katika madistributor wako?
Binafsi mimi kama msanii na vitu vangu ambavyo nataka watu ambao wana distribute muziki wangu wafuate kuhusu mimi, siwezi kuvisema hapa. Hicho tu.
Na ushakupitia challenge yote kwenye distributors?
No. Yeah, of course. Of course, nishakupitia.
Ilikuwa ni kwenye swala malipo, madistributor kukupa haki yako?
Yeah, ndio maana nikahama nikaenda sehemu nyingine.
Unazungumza nini kuhusu FA kuwa miongoni mwa wanaowania?
Nampa tu hongera, nimefurahi sana FA kuchaguliwa kule, naona kabisa kwamba ni njia ambayo itakuwa safi kwetu sisi kwenye industry nzima hiyo.
Umeshapata kuzungumza?
Sijapata nafasi ya kuongea naye lakini nimempongeza.
Okay, swali la mwisho hapa.
Yes.
Moja kati ya kitu ambacho pia mashabiki zako wanakusubiria kwa hamu ni kuhusiana na kolabo yako na Davido. Mpaka leo hii haijatoka.
Tuseme inshallah. Yeah. Tuseme inshallah. Shukrani, nashukuru.